Finally tumeweza kupata video tape ya Kileleshwa Airbnb, video ambayo iliweza kurekodiwa the moment Consolata Githinji aliweza kukufa kutoka 6th floor hadi ground floor, guys, after kurushwa na huyo mwanaume wake kwa jina Tony Odhiambo. Guys, kwa hii video inaonyesha jinsi security guard waliweza kukimbia kwa crime scene. Walipofika pale waliogopa kukaribia kwa sababu huyo Consolata alitoka huko juu kama rocket akagonga chini na kukwama kwa mutaro ya in between perimeter wall ya hiyo Kaisa Gardens. Unaona, sasa hawa security waliogopa wakasimama tu pale hadi saa zile DCI walikuja ndio wakaweza fanya nini? Wakaweza kutoa huyo msichana kwa hiyo mtaro. Unaona, ni uchungu sana, ni uchungu sana kwa nyinyi wasichana wa university, nyinyi wasichana wenye umeamua kutumia sehemu zenyu za siri kujitajirisha ama kujipatia zile vitu zenye mna desire. Shame on you. Shame on you. Imagine wewe msichana wa university umetumwa na wazazi kusoma kwa university, lakini wewe msichana una graduate kwa university bila mileage ya kasusu kako. Imagine wewe una graduate bila sehemu zako za siri. Imagine sehemu zako za siri zikiwa haziko intact. Imagine after kutumia pesa za wazazi wako zote. Sasa wakati mnakufa namna hii mkiwa in the line of duty, ni nani wa kulaumiwa? Ni mzazi ama ni nyinyi wenyewe ama ni mwenye kuwaua? Kwa sababu hawa watu wenye mna date, hawa wenye mnasema ya kwamba mwanaume ni wallet, wengi wao hata hamjui hizo pesa zenye wanaspendi kwenyu wanatoanga wapi. Labda watu ni ritualist, labda hawa watu wanafanya na Illuminati, lakini you don't care as long as uko na iPhone, as long as makucha yako unabadilisha kila wiki, as long as nywele yako unabadilisha kila wiki, you don't care. Huenda ikawa hata labda huyu msichana, my friend, kwa simu yake huyo boyfriend wake aligo through hiyo simu akisanitize, akapata huyu msichana anadate wanaume wengine kama 10 na wote wanamtumia pesa na wote labda anawatumia sehemu zake za siri. Huyu mwanaume juu alikuwa mlevi akashindwa kuvumilia, akiimagine ati kitu yake imekuwa ikiingia kwa shimo yenye inaingiwa na wanaume wengine. Guys, uchungu ni uchungu sana, ukweli inauma, truth is bitter, I'm telling you. Kama hautaki kukufa kama huyu msichana, tafadhali please soma, hata ukilala njaa soma mpaka ile siku utamaliza, kwa sababu hata ukimaliza hiyo university utakufa kama sister ya Kanyari. Mnakumbuka vile Starlet Wahu alikufa akiwa na degree kwa nyumba? Muliona alikufa aje? Umalaya, wacha nikuambie, once umezoea umalaya hautawahi wacha. Hakuna siku mshahara ya kuandikwa itai kukutosha wakati unaweza tengeneza hizo pesa na siku moja. Wanawake wenye mko kwa university, learn from this. Learn from this. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen.
Regarding the story of Constance, also known as Connie, huyo student fulani kutoka Murang'a University mwenye alikufia kwa Airbnb pale Kileleshwa after ameanguka kutoka 6th floor akiwa na chali yake, na kwambia hiyo story imeanza kuteka another new shape manzi. So all along tulishinda tukijua Connie mwenyewe aliendanga kwa window ya kitchen akajiangusha mpaka chini ndio akadedi manzi. Autopsy imetokea and you can't imagine kitu inasema. So inasemekana earlier before chali yake by which anajiita Tony Odhiambo walikuwa na yeye kwa hiyo Airbnb. Chali yake wakati alishikwa alisema Connie mwenyewe alienda akasimama kwa window akajirusha tia yako included kwa hiyo story. Autopsy na reveal before Connie angushwe alipigwanga vibaya sana manzi. Ilipatikana mkono yake ya left already ilikuwa imevunjwa, miguu zake zote za chini pia ilikuwa imevunjwa vibaya sana, na kwa mgongo ni kama alikuwa amepigwa na chuma akaumia pia vibaya sana, na hapa kwa kichwa pia alipatikana kuna ma injuries. So that means before huyu dem anguke, huyu Tony Odhiambo alipiganga huyu dem vibaya manzi. Automatically inaonekana vizuri Connie alidedi kwa hiyo room before hadi atupwe bana. Alitupanga already kama amesha dedi walai juu. Enyewe Connie alikufa kifo ya uchungu vibaya sana. We demand justice, we demand justice for Connie walai. Hii kitu inauma vibaya sana. Na ndio mi sometimes miuka hivi najiuliza, hii energy ya kuua mtu anatoanga wapi? Lakini Unachukua mtoto wa wenyewe, mtu alikuwa na future yake bado ni student, alafu unampeleka kwa room ya BNB, unaanza kumvunja ukimpiga mpaka adedi manzi. That is so wrong walai. Na ndio maana nasemanga wewe hata kama umechezwa, unaona mapenzi yenyewe imekulemea, wachana na huyo mtoto wenyewe aende walai. Madem ni wengi, machali ni wengi, utakutana na ule mmoja tu mwenye mtapendana naye vibaya than kuchukua sheria kwa mkono, hatunataka kuua mtoto wenyewe. That is so wrong and that is very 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 bad.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, sasa ukweli imejulikana ya kwamba Consolata Githinji, yule msichana wa umri wa miaka 22 mwenye aliweza kuuliwa na Tony Odhiambo, mwanaume wa umri wa miaka 33, guys, baada ya DCI wakishirikiana na madaktari wa upande wa familia ya kina Consolata kuweza kufanya hiyo mwili upasuaji, kuichunguza, wameweza kukubaliana ya kwamba huyo Consolata alipigwa kabla ya kurushwa kutoka hiyo ghorofa ya 6, kinyume na ripoti ya DCI yenye walikuwa wamepeana hapo awali. Unaona, kwa sababu hapo awali DCI walisema ya kwamba huyo msichana ndio alijirusha mwenyewe kutoka juu ya ghorofa. Unaona, hata ingawaje CCTV ilionyesha vizuri kabisa kabisa vile walikuwa wanapigana huko ndani ya hiyo Airbnb. Unaona, kwa sababu mlango ilifunguliwa, alafu tukaona huyo Mr. Tony akiwa na simu na tochi. Unaona, simu ilikuwa inawaka tochi, unaona, wakati walikuwa wanapigana, unaona. Alafu sisi tukaona kabisa kabisa vizuri vile jamaa aliingia kwa hiyo nyumba na akafunga mlango, unaona. So wakati walikuwa wanasema ati ya kwamba ati huyo msichana alijiua, watu tulishangaa alijiua namna gani? Guys, kuna kitu security wa hiyo building hawatuambii. Kwa sababu guys, ukiangalia huyu Consolata aliuliwa na watu wengi, hakuuliwa na mtu mmoja. CCTV inaonyesha kabisa kabisa vizuri. Ukiangalia saa 10 na dakika 11, security mwenye alikuwa amesimama hapo kwa stairs alikaa hapo kwa dakika 6 kabla ya Tony na Consolata kukuja. Wakati Tony na Consolata walikuja, walikuja wakiwa wanasindikishwa na security mwingine mwenye alikuwa na nguo za black, unaona. Lakini guys, mkiangalia vizuri, wakati security mwenye alitoka kwa ile giza pale kwa stairs akakuja na simu ikiwa inawaka torch kusaidia Mr. Tony kufungua mlango ya Airbnb, ni tofauti na yule security mwenye alikuwa amesimama pale kwa stairs. Unaona, yule security mwenye alikuwa pale kwa stairs alikuwa na kofia ya black, alikuwa amejifunga scarf kwa shingo na alikuwa na mask na alikuwa ni jamaa kibonge. Unaona, huyo jamaa alienda wapi? Alienda wapi? Baada ya yule security mwenye alisaidia Mr. Tony kufungua mlango kumalizana na yeye, tulionyeshwa akiingia kwa lift na akaenda chini. Unaona, alikuwa na scarf ya red na nguo za black. So alipoenda chini guys, baada ya dakika 2 tukaona mlango imejifungua, vita inaendelea, alafu tena lift ikajifungua, tukaona tena jamaa mwingine mwenye alikuwa na longi ya black na hoodie yenye inakaa kama jivujivu namna hii, akiwa amekava kichwa. Huyo ni mtu tofauti tena ambaye tunaambiwa ati sijui ni security. Akaingia ndani ya hiyo Airbnb na mlango ikajifunga. Wakati mlango ilijifunga, ladies and gentlemen, chenye kilifanyika huko ndani hatujui ni nini kilifanyika. Lakini let me tell you, wakati mlango ilifunguliwa, yule jamaa mwenye alianzia kwa CCTV akiwa amesimama hapo kwa stairs ndio alitoka nje akasimama hapo nje akiwa anajaribu sijui kupiga simu ama sijui nini alikuwa anafanya. That is a very different guy na mwenye alitoka kwa lift akaingia ndani na akafunga mlango. Huyu mtu mwenye alipiga simu hapo nje, huyu mwenye tunaambiwa kwamba pia alikuwa security na jacket ya white na scarf kwa shingo, scarf ya white na kofia, jamaa akiwa amejifunika mask. Ni nani? Ni nani huyu msichana? Inaonekana guys, kifo chake Ilikuwa a well calculated move. Hawa watu walikuwa wanajua huyu msichana watamuua, kwa sababu my friend, CCTV haiwezi ikadanganya, na pia hamwezi mkaniambia ya kwamba macho yenyu haioni vizuri. Kama ni kweli hao watu wenye walikuwa ndani ya hiyo nyumba kabla hiyo msichana kuuawa walikuwa ni security, lazima tuambiwe hao ma security walikuwa wangapi, kwa sababu mimi niliweza kuona security wanne. That is kama ni security, niliweza kuona watu wanne tofauti tofauti, ukiongeza na huyo Tony watu watano. CCTV haiwezi danganya guys, CCTV haiwezi danganya. So sasa hivi guys, ni lazima hao security waweze kushikwa, waweze kuulizwa maswali, waweze kusema, kwa sababu mimi niko na hakika hao security wa hiyo apartment ama hao watu wenye walikuwa kwa hiyo nyumba wametumika ama wamelipwa ili waweze kusaidia Mr. Tony kucover up hiyo kifo ya huyo msichana kwa jina Consolata Githinji. Guys, sijui kama mnanipata vizuri. I hope mnanielewa vizuri chenye najaribu kusema. Kwa sababu let me tell you guys, huyu msichana hawezi kufa tu namna hiyo. Haje, utajirushaje? Yaani unataka kuniambia guys, siku hizi msichana atoke all the way from Murang'a kwa university akuje to Nairobi akiwa anajua anakuja kwa boyfriend yake, alafu ajiue bila sababu. Wakati sisi tunaona kabisa kabisa huyo msichana, wakati lift ilijifungua wakashuka, yule security mwenye walikuja na yeye, msichana alijaribu kumshika mkono akimwambia usiende please, kuja na sisi, huyu mtu atanifanyia kitu mbaya, na security akakataa. Tuliona vizuri, tuliona kabisa kabisa huyu msichana alikuwa anajua chenye kinaenda kumfanyikia. Labda huenda ikawa Tony aligrabu simu ya huyo msichana akiwa labda anachat ama akiwa anaangalia kitu, akamnyang'anya simu na akaamua kugo through hiyo simu aone kama huyo demu ana cheat ama acheat. Na labda alipata kwa hiyo simu huyu msichana ako na wanaume wengine wengi sana wenye pia wanamsupport. Labda hiyo kitu ikamuuma. Imagine wewe una spend kwa msichana pesa zako, alafu unapata hata labda msichana mwenyewe amekuwa akitumia wanaume wengine nudes. How will you feel? How will you feel guys? How will you feel? Kuna mengi sana hapa yenye hatuambiwi, kwa sababu niambieni, Consolata anakufa saa hii, tukijaribu kwenda kumtafuta tunakuta akaunti zake zimefungwa. Ukienda kwa Instagram account ni private, ukienda kwa Facebook account ni private, ukienda TikTok account ni private. How? How? Kama sio huyo mwanaume alifanya hivyo, ni nani mwingine alifanya hivyo? Kwa sababu ukiangalia hata mwanaume mwenyewe akaunti zake ni private. Aje? Aje? Haiwezi kuwa coincidence ya kwamba ati huyo mwanaume Mr. Tony Jawal ama Lawal aliweza kudeactivate account zake mpaka na za huyo demu. Lazima huyu mwanaume alikuwa anajua nini anafanya. Kwa sababu guys, huyu mtu kama alikuwa mlevi na aliuana, polisi wakati waliitwa, huyu jamaa alikuwa mlevi na mtu mwenye ameua lazima ashtuke. Hauwezi kuwa na time ya kuenda kwa simu ya msichana, ulitoa wapi password, ukaenda uka switch off kila kitu. Aje? Account yako ka switch off kila kitu. Ukisi kwa Facebook, si kwa Instagram, how? Haiwezi kuwa coincidence. So ladies and gentlemen, wanawake hawasikii. Mimi nimekuwa nikiongelesha wanawake wa Kenya nikiwaambia, ukiona my friend uko kwa university, jua ya kwamba future yako iko secured. Unaweza hata toka Kenya na uende ng'ambo na ufanye kazi. Wewe hauko kama wale watu wenye walimaliza shule wanahangaika tu Nairobi. Wewe ni tofauti. Wewe ni special. Lakini haiwezi kuwa ati sasa wewe uko kwa university na at the same time unatumbuiza wanaume kwa malodging. Haje? Hizi masafari hizi unaenda ati sijui Zanzibar, sijui unaenda wapi, sijui unashukwa vi expensively, unaenjoy maisha. Msichana mdogo, lakini sehemu zako za siri, wacha nikuambie, hakuna kitu. Zinakaa kama tairi ya gari yenye imeisha, haina threads. Haiwezi hata shika brakes wakati kumenyesha. Nauliza, ni ungwana kweli nyinyi wasichana warembo, lakini mileage zimeisha? Ni ungwana kweli? Wewe unaona msichana mrembo, hata matiti bado zinamea, hazijamaliza hata kusettle, lakini umetumika vibaya, umetumika vibaya.
Au umetumika vibaya? Nauliza wanawake wenye mnanisikiliza, ni ungwana kweli? Ni lazima muamke, lazima muamke. Huyu msichana, my friend, kama anaweza uliwa, tunaona kabisa vile kifo chake kilipangwa. Security mwenye alikuwa kwa pale kwa stairs akarudi akapotea kidogo kidogo. CCTV, yani hiyo CCTV lazima tu tuonyeshwe tu CCTV kutoka tu mwanzo mpaka mwisho, tujionee sisi wenyewe na tuone vile huyo jamaa wa jaketi ya white alipatikana kwa nyumba, kwa sababu hatuonyeshwi akienda kwa nyumba, lakini tunaonyeshwa akitoka. Yule jamaa mwenye pia aliingia akafunga mlango wakati walikuwa wanapigana, pia ni lazima pia tuonyeshwe pia yeye pia wakati alitoka alitoka aje, kwa sababu tunaonyeshwa akiingia na hatuonyeshi akitoka. Na yule jamaa wa jaketi ya white pale, ule mzito, ule body, tunaonyeshwa akitoka akipiga simu hapo nje, lakini hatuonyeshwi aliingia saa ngapi, kwa sababu hakukuwa wakati mlango ilikuwa inafunguliwa, alidisappear. Kwa sababu hata wakati huyu Tony waliland kwa hiyo lobby ya hiyo lift pale, huyo jamaa hata hakuwa na interest hata ya kukaribia wakina nani, alikuwa amesimama kwa giza, alikuwa amesimama huko kwa giza, hakuwa hata na intention ya kukaribia. So yule security mwenye alikuja akiwa na nguo nyeusi, yani akiwa paka na koti nyeusi na scarf ya red, is a very different guy. Hata ukiangalia kila kitu kutoka kwa kichwa mpaka chini ni mtu tofauti kabisa. Kwa hivyo mimi kama Jackson nashuku huenda ikawa wale watu wenye walibukia Mr. Tony nyumba saa 9 ya jioni, kabla sasa wakuje ndani ya hiyo nyumba, mimi nashuku na wale watu pia wenye walikuwa wamekuja pia before. Unajua inasemekana guys, tarehe 25 kuna jamaa waliweza kubook apartment, unaona, tarehe 25. Haya, tarehe 26 ndio sasa hii kisanga ilikuwa inafanyika tarehe 26 usiku, unaona, wa usiku wa nini, wa Saturday. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Mimi kama Jackson nimeweza kukuja tu hapa ili niweze kureason na nyinyi, kwa sababu nimenotice hapa kuna kitu polisi hawatuambii hapa hivi. Hata ingawaje jamaa aliweza kupelekwa katika mahakama ya Kibera, akasomewa mashtaka, akanyimwa bond ama cash bail. So DCI wakasema wanataka aendelee kuzuiliwa kwa siku 14, waendelee na uchunguzi. Nayo koti ikasema hapana, hatuwezi wapatia siku 14, wakapeana siku 10. So huyu jamaa inasemekana amezuiliwa katika police station ya Kilimani, unaona. So sasa hivi tunangojea tuone ni nini kitafanyika, kwa sababu already ripoti ya madaktari imeweza kuonyesha kwamba huyo msichana aliuliwa hata kabla ya arushwe chini, unaona. Lakini sasa hata hatujui vile hii kesi itaenda, kwa sababu hata ukiangalia kesi ya Albert Ojwang walimuua kwa police station kabla wampeleke Mbagathi. Autopsy ilifanywa na ikaonyesha kabisa kabisa aliuliwa kwa kupigwa. Lakini tangu wakati huo ripoti ilitolewa, ni nini kimefanyika? Ni hatua gani polisi wamechukua? So mimi kama Jackson, my friend, langu tu ni kuangalia. Sijui maoni yenu ni gani guys. Tuombee hii nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hii nchi yetu ya Kenya mahali imefika, matajiri ndio my friend wanapata haki, maskini ndio wanazidi kuumia. Letu tu ni kukuja kuwaletea ripoti, nanyi kazi yenu ni kufanya nini? Ni kusikiza. Alafu tunakutana kwa comment section au vipi? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
iPhone 17, a wig na hiyo nails unataka after 2 days is not worth your life. Najua the enemy is poverty na sote tunataka shortcut at some point, but hii shortcut tunatumia, is it worth your life? Like, is your life on the line? Juu nimenotice hii story ya BNB sasa ishakuwa like a national disaster. Nilikuwa nadhani tumeachana na hii issue in 2025 tukiongelea mambo na GBV, sasa hii imetufuata tena in 2026. Na it's always the same story. Small girl, big God. Alafu after hapo there's death involved. Simply because hatuko content na hiyo kidogo yenye tunapata. Simply because tunapata pressure from social media ama from our fellow friends ati nani amebuy hii pia unataka hii. Maze, tukue content na hiyo kitu kidogo tunapata na let's put in the work or else The same things will keep on happening na tutaendelea kublame other people for something yenye tunaweza control sisi wenyewe. Yeah, ni hivyo tu.